Leo nimepokea swali, kuna mmoja ameniuliza hivi kwamba nimeachana na ex wangu lakini nipo najuta kwa nini nimeachana naye, nifanye nini? Naomba unisaidie. Na mimi kwa swali au nature ya swali kama hili, ninachoweza nikwambie ni kwamba baada ya kupokea hizo taarifa za kuachana na ex wako au baada ya kuachana na ex wako, lazima kwa vyovyote vile utaumia, kwa vyovyote vile utahisi kama dunia haiko upande wako, kwa vyovyote vile utaanza kuwa na maumivu makali sana, hususan ni mtu ambaye umetoka naye mbali, umetengeneza historia fulani, lakini pia ni mtu ambaye unampenda kwa sasa. Lakini mbali na hayo yote, cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua au kufanya ni kutopanic. You don't have to panic. Baada ya kutopanic, lazima uchukue na utumie kanuni hii, kanuni ya ABCD. Kanuni hii ukiweza kuitumia baada ya kuachana na ex wako, basi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani. Na hii kanuni ya ABCD inatumika ndani ya no contact rule, kwamba umemsitishia mawasiliano ex wako, yafaa utumie kanuni ya ABCD. Tuanze moja kwa moja. A ina maana gani? A ina maana ya accept, kubaliana na kile kilichotokea. You have to take a responsibility for what happened. Lazima uchukue jukumu ya kilichotokea, kwa sababu maisha ya hapa duniani usipoweza kuwajibika kwa kile kilichotokea, kila wakati utakuwa ni mtu wa kujihukumu, mtu wa kujilaumu, mtu wa kujuta. Sasa maisha ya hivyo ina maana yatazidi kukupunguzia ile credibility ya kuwa mtu wa thamani, sababu kadri unavyozidi kujuta, kuhangaika, utaanza kumsumbua mpenzi wako, utaanza kumpigia, utaanza kusumbuka, utaanza kujishusha. Sasa hayo ni mambo ambayo yatazidi kukuharibia formula maisha yako, lakini kukufanya utie huruma. Sasa baada ya kuaccept, kukubaliana ile hali, B, lazima build the resilience, build the resilience. Utengeneze ukimya, utengeneze maisha yako, utengeneze hali fulani sasa ya kuondoka kwenye ile hali ya maumivu. Ina maana sasa ni muda wa kwanza kujiponya, hususani kihisia, kiimani na kimwili. Ufanye mambo gani? Kwanza, hakikisha unapata muda mrefu wa kulala au kupumzika au kusinzia, lakini lazima ule vizuri. Umezoea kula vyakula ambavyo havina virutubisho, anza kula vyakula vizuri, lakini pia hakikisha unafanya mazoezi kila siku. Haya mambo matatu nakupa uhakika yatakufanya sasa sio tu kuwa mwenye furaha, lakini pia yatakufanya usahau, yatakufanya usianze kujuta na kulaumu kile kilichotokea, lakini pia yatakufanya usijiadhibu na kujihumiliate, bali utaonesha utu kwako, na hicho kitu kitakufanya uzidi kupendeza, kung'ara na kuwa wa thamani. Lakini hatua ya tatu au namba C, you have to commit to change. Kucommit to change ina maana lazima ujitoe kwa ajili ya mabadiliko. Mabadiliko yoyote hapa duniani yanaanza na wewe. Usipoweza kukubali kubadilika, hakuna chochote kitakachobadilika. Mpenzi wako hawezi akabadilika kama wewe hujabadilika. Maisha yako hayawezi yakabadilika kama wewe hujabadilika. Uchumi wako hauwezi ukabadilika kama wewe hujabadilika. Chochote unachokihitaji kwenye maisha kinakuangalia wewe. Furaha unayohitaji unayeangaliwa ni wewe. Kilio ambaye atakisababisha ni wewe. Kwa hiyo chochote kinachokuja kwenye maisha, mwenye tiketi ya kukizuia au kukiruhusu ni wewe. Sasa unapo commit to change, what should you do? Lazima uishi maisha kwamba usipambane kumvutia kila mtu, lakini pambana kuishi maisha yako ya furaha ili watu waanze kuvutiwa na wewe. Anza kufanya ile positive association na watu wenye furaha. Acha mawazo ya kuwa unakaa unatulia, una msongo wa mawazo. Hakikisha unafanya kila mbinu za kusahau yote yaliyopita. Ni kweli mmetengeneza historia, lakini hiyo historia ilikuwa ni fake. Ni kweli umetoka naye mbali, lakini je, kwa nini kakuacha? Kwa lazima ifikie hatua ukubali na useme yes, sasa lazima nibadilike, sasa lazima nianzishe maisha mapya, sasa nahitaji nipate watu wenye furaha, niishi maisha ya furaha, niwe mtu positive, nisianze kujihukumu, nisianze kujilaumu, nisianze kujiona mimi mnyonge, nisianze kujilipiza kisasi, wala nisiwaze jambo lolote la kulipa kisasi hata kwa ex wangu. Kwa anza kwa accept, haya ni maisha yangu, hili limeshatokea, sasa nabadilika na kuwa kiumbe kipya ambacho kinahitaji mafanikio. Lakini namba D, lazima you have to dedicate yourself to the task. Nikiwa na maana gani? Lazima ujitoe kwa ajili ya kufanya jambo. Una kazi gani unaweza kufanya? Unafanya biashara? Unaandika kitabu? Unafanya coaching? Unafanya kazi gani? Ni mkulima? Chochote kile, kazi yoyote, as long as iku keep busy, yani ikufanye uwe busy kwa ajili ya hicho kitu, ila sio busy kwa ajili ya kumwaza mtu ambaye ameshaumiza maisha yako. Watu wengi wanaoshindwa kusahau ex wao ni watu ambao kila wakati wamejifungia, wamelala, wanalia, wanateseka, wameweka nyimbo za huzuni. Maisha yako ukikaribisha huzuni, unakaribisha magonjwa. Maisha yako ukikaribisha huzuni, unakaribisha matatizo. Maisha yako ukishindwa kuamini kwamba mabadiliko chanya kwenye maisha yanaanza na wewe, kila siku utakuwa wa kulia. Usipoweza kuamini kwamba hatima ya maisha yako iko mikononi mwako, kila siku utakuwa unateseka. Mimi leo nakutakia mafanikio mazuri, nakutakia kumsahau yule aliyokuumiza, nakutakia kupona sasa hivi. Ninavyotamka hivi sasa hivi, kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Ninavyonena sasa hivi, kuna jambo kubwa linatokea, uponyaji unatokea ndani ya moyo wako. Lakini pia Mungu yupo anafungua milango sasa hivi ninavyoongea kwenye maisha yako. Utampata mtu sahihi kabla ya mwezi huu kuisha, na maisha yako lazima yapande thamani. Lakini pia utaishi mwenye furaha, wala hutoteseka tena na mapenzi. Ninavyoongea hivi, mateso yote yameondoka kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Natamani ufurahi, ucheke, uenjoy maisha hapa duniani kwa sababu ni mafupi. Kadri unavyochelewa kuchukua hatua mapema, utajuta baadaye. Leo amua kuwa mtu wa tofauti. Kubali maumivu ya muda, lakini uwe na uhakika kwenye maisha kuliko kuwa na tumaini lenye wasiwasi. Asante sana.